Kunipea hii nafasi. Kwa majina ni Luko Lomelo Gwelenanginda mwenyewe aka MCA mtarajiwa.
Mtu anajiringa.
Yaani hii jina ni kubwa zaidi. Na mimi naanza na kusema namna hii. Yero wewe tulia, mimi sikuitisha kisiagi. Unajua mimi nitaitisha kitu kubwa, nitaitisha kitu kama ndege, kitu kama
Itisha kisu. Masai ni kisu.
longi mbili, kitu kama hiyo.
Suti.
Mimi naanza na kusema hivi. Katika hii serikali ya William Samoei Ruto, tumesema wizi imetosha. Tumesema wezi tutawakamata wote. Na William Samoei Ruto ndiye anawakamata. Na William Ruto ni mweupe kama pamba. Na yeye amesema wafisadi wote mambo yenu ni matatu. Muhame Kenya, mfungwe jela ama muende msafirishwe. Na mimi naungana na William Samoei Ruto 100%. Mimi najua kwamba wile anamsukuma William Samoei Ruto amalize ufisadi ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hajaiba hata panya.
Hiyo ni sawa, hajaiba hata mende.
William Samoei Ruto, baba akikwambia uwa ufisadi, maliza ufisadi katika hii Kenya yetu.
Kwa sawa. Baba si mwizi. Ajishike mwenyewe kwanza.
Uwa watu, maliza watu, wawache ufisadi, wawache kukula Wakenya kama kutu.
Hey!
Wanamangamanga Wakenya sahii wanalia, wanasema ngwi ngwi. Ati wao tumefinywa pandei. William Ruto akiamuka akisema anamaliza ufisadi tena bado wanaendelea ngwi ngwi.
Lakini huyu Masai.
Mimi nashindwa na hao Wakenya wanataka aje? Badala msaidie William Samoei Ruto. Ngwi ngwi ni hao Wakenya ndio wanalia. Badala wasaidie William Samoei Ruto amalize ufisadi, hawa ndio wanasaidia wafisadi kuendelea ufisadi. Na William Samoei Ruto ameamua ufisadi lazima ishe.
Don't give us.
I don't want to question.
Order, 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 order. Masai unaongea Kizungu. Sawa, order, order.
I don't want question.
Huyu ndio Masai anajua.
Unataka kumuinform.
My friend
Information.
from Mount Kenya.
From
No, acha muinform kwanza. Soka karibu.
Asante, Mr. Speaker. Actually, mimi ndiye mlima sasa. The point of information is saa hii William Ruto ako na kila asset. Kila asset yenye anaweza tumia if he is realistic ya kwamba kuna corruption with the MP na any individual, then ako na power through the judiciary, acha and dissolve that parliament. If ako na real evidence, sababu hawezi ropokwa.
Yeah.
President Ruto kama haropokwi saa hii na ako na evidence, then dissolve that parliament, bring those MPs to us.
Yeah, tudili na wao.
Si poronjo.
Yeah.
That is the information.
Thank you, Mr.
Order, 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 order.
Speaker.
Hao watu warefu wanakaanga aje hawa watu.
No, Mr. Speaker, Mr.
Mrefu na
Speaker, Mr.
Yes.
Speaker, you don't let him to come with emotions here.
Oh. Hana hasira.
No.
Yet there is EACC that is mandated.
Nani, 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 na order.
That is mandated.
None and void.
It is not Ruto who is heading the EACC.
Ong'ondo Were. Who is of head of the state?
We have the EACC and we have the judiciary who is there waiting for the case to be presented there.
Who of the head of state? Relax.
So you don't come here with
Order, order, order.
Who is the head of state?
your emotions.
But member, order. But member, umeuliza hizo vitu zenye unataja.
What he saying,
Member ametaja hapa.
Who of the head?
Ametaja hapa hivi.
but why is he mentioning Ruto?
Amesema Ruto ako na power.
Ruto doesn't have power.
Amesema ako na powers.
Ruto ndio Kenya, ndio president.
Ruto is the head of executive.
Who is the head of state?
We mwache Masai aongee bwana.
Mr. Speaker,
Masai ongea.
Mr. Speaker,
Bwana, ningesoma.
Order. Sema wewe ukusoma.
Ningejua huko ni nani?
Mr. Speaker, I don't know why.
Order, order, wewe tusikize watu.
Mr. Speaker, I don't know why are you allowing some illiterate people to come and
Order, order. Order. Order, we, order.
Hey,
Order, order.
wait.
Ni member.
don't make we are illiterate people.
Order, amekupea information.
Mind your language, bwana.
Tuendelee. Hey.
If you cannot mind your language, you are going to
Wewe tulia bwana.
Quiet.
remove out.
Bwana juu.
Mr. Speaker, protect me from these alcoholic people.
Mtafanya nijiume, acha niende huko bwana. You are going to remove out.
Protect me from this.
Wacha Lula aende malize.
Wewe Masai ongea, ongea.
So, Raila Odinga, ambia William Samoei Ruto amalize ufisadi katika hii Kenya, ili wengine wenye wako hapa Hawajui mahali pa kwenda, tuwaoneshe njia iko wapi. William Samoei Ruto, siku yenye utashika hao wafisadi ambaye ni wabunge, sisi tuko sawa, bora msiguze Oscar Kipchumba Sudi. Sudi sio corrupt. Sudi hajaiba hata mende yenu. So muwachaneni na Oscar Kipchumba Sudi, the only MP faithful ambaye anafanyia Wakenya bila ubaguzi ni Oscar Kipchumba Sudi. Na mimi nataka niwaambie hawa ma MPs, siku yenye mtakuwa tu kama Oscar, hakuna siku hii Kenya itarudi nyuma. Hii Kenya itakuwa Kenya mzuri sana. Na nyinyi ninataka niwaambie, after William Samoei Ruto ndio tulisema kwamba hii serikali itarudi pale after 100 years. So Rigathi Gachagua, weka tu hivi uongoje after 100 years.
Kama rais.
Na hiyo 100 years, wacha nikuhesabie wenye wataingia kwanza mbele yako.
Kama rais.
Hey, you relax my friend.
I'm not relaxed.
Where you don't know English.
You know English about
You are still a student. You are still a student and you are humble.
Don't English. If you can know English, why you are working to the office?
So Mr. Speaker,
If you can English.
Mr. Speaker, we order.
Me and you, umeanza kuvuta bangi.
Mr. Speaker,
Kibu ndiongea kwa Citizen Kijaluo, nyamaza.
tunapea mtu wa kwanza after William Samoei Ruto akuja aingie yu president anyoroshe mzuri hii Kenya, Oscar Sudi wa kwanza. After Oscar Sudi tutakuja tupee Babu Owino. After Babu Owino sasa Luka Olomelo Kwelanang'ita mwenyewe aka MCA mtarajiwa, mimi ndio next after Babu Owino.
Ati Oscar Sudi akuwe president. Mwenye ana vidole.
So wenzangu, mtanisupport namna hiyo.
Naona kidole yake vihingi.
Hiyo siku ikifika ni 2045.